Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka taala tutaingia katika mlango unaosema af'alu listimrari annasikhatu wa madama. Na mkumbuke kuwa katika darsa iliyopita tuliwapa kazi ya kufanya haya mazoezi ambayo hatujafanyia kazi siku ile. Tulisema haya kila mtu kwenye muraja wake ajitahidi ayafanyie kazi, hata kama akiweza kuandika andike, akiweza shafawia, imradi ajibu maswali haya kwa usahihi wake. Sasa sijajua kwa wanafunzi ambao wana hirsi ya kusoma watakuwa wamelifanya hivi, ama wale ambao bado pupa ya kusoma ni ndogo wanasubiri tuje tufanye pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni mwanafunzi wa hatari wa sampuli hii kama atakuwa amepewa kazi na hajaifanya, ategemea tuje tusaidiane, itakuwa ni balwa. Sasa ambaye atakuwa Allah amemwafikisha kuyafanyia kazi, nafikiri atakuwa amefaidika vya kutosha, amejipima pia, je, mimi katika kusoma kwangu, je, sasa hivi napokea kidogo au bado ni mtupu? Haya mazoezi huwa yanakupa picha kwa mimi natakiwa niongeze juhudi, au juhudi ndio kwa nayo sasa hivi, wallahi alhamdu, nikiitwin kidogo basi itakuwa niko mbali kwa mustakbal. Ama ambaye hajayapitia kabisa, sidhani kwamba anaweza akajijua kwa mimi niko katika stage gani mpaka sasa hivi. Baada ya kukumbushia huku, tuangalie sasa af'alu listimrari annasikhatu wa madama. Af'alu listimrari ni vitendo ambavyo vinaonyesha kuendelea, yani maana yake katika tafsiri yake inaonyesha kuwa jambo hili ni lenye kuendelea. Tena annasikha, vitendo hivi tansakhu hukma almubtada'i wal khabar, zinaondoa hukumu ya kimubtada na khabar. Manake almubtada anakuwa marfu'un na khabar pia inakuwa marfu'un. Vitendo hivi vinapoingia katika mubtada na khabar vinaondosha hukumu ya kimubtada na khabar, vinaifanya ile iliyokuwa mubtada kuwa ni ismu ya hivi vitendo, na iliyokuwa ni khabar inakuwa ni khabar ya hivi vitendo. Kwa maana yake vinarufaisha na kunasibisha. Manake ni kama vile kana na ndugu zake, lakini kana, asbaha, kinaswara hazionyeshi alistimrar. Kama kana tumejifundisha kuwa inaisifia mubtada kwa khabar. Kama ni adha inaielezea mubtada kwa khabar wakati wa adhuha, lakini haionyeshi nini kuendelea. Ama hivi ambavyo tuko navyo ni vitendo vya kuonyesha kuendelea, tena ni annasikha, vinabadilisha kwa maana tuzilu hukma almubtada wal khabar Iliyokuwa mubtada marfu'un na khabar marfu'un, ile iliyokuwa mubtada inakuwa ni ismu kama ni mazala, mabariha, manfaka, mafatia, na iliyokuwa ni khabar mubtada inakuwa ni mansubun ala alkhabariya. Pia miongoni mwa vitendo hivyo ni wa madama, neno dama. Dama ambayo ma yake lazima itanguliwe na ma ambayo ni ma adh-dharfiyya almasdariyya, ma adh-dharfiyya almasdariyya. Al-amthila, mifano: alharru shadidun, joto ni kali. Almuhadhabu mahbubun, mwenye kufundishwa adabu ni mwenye kupendwa. Manake akiwa ni rajulu muhadhabun, katengenezwa, basi huwa kila mtu pia anampenda kwa ile tabia yake nzuri. Almaridhu naimun, mgonjwa ni mwenye kulala. Almataru hatilun, mvua ni yenye kuteremka kwa maana kunyesha. Annaru mush'ilatun, moto ni wenye kuwaka. Alqudatu adiluna, makadhi ni waadilifu. Attajiru sadiqun, mfanyabiashara ni mwaminifu. Khuluquka karimun, tabia yako ni nzuri au ni tukufu. An-nuru dhailun, mwangaza ni mdogo. Mifano yetu ya upande wa kulia ni mifano ambayo imekusanya al-mubtada wal khabar ambayo tumemsoma katika kitabu chetu cha kwanza Nahwul Wadih al-Juz' al-Awwal. Ama baada ya hapo ikaingia zala ambayo lazima itanguliwe na ma, ikaingia bariha, ikaingia infaka na fatia, ambazo hizi hazifanyi kazi ya kuna kurufaisha mubtadaa na kunasibisha khabar isipokuwa zitanguliwe na ma. Na ma hii inakuwa ni ma nafia, inakuwa ni ma nafia. Na upande wa mfano wetu wa kwanza, mazala alharu shadida, kwa hiyo halijaacha kuwa joto ni kali, manake ni lenye kuendelea. Mazala alharu shadida, halikuacha kuwa joto shadida ni kali. Maziltu taliban, sijaacha kuwa mwanafunzi, manake bado naendelea na kujifundisha, bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo ni fi'lun min af'ali alistimrar, inaonyesha kuwa tukio linaendelea. Wala yazaluna mukhtalifina, kwa hawakuacha kuwa ni wenye kutofautiana. Mazala almuhadhabu mahbuba, hakuacha kuwa mwenye kufundishwa adabu ni mwenye kupendwa, manake anaendelea na kupendwa mtu huyu kupitia fi'li zala. Sasa zala, tuna zala aina tatu. Tuzungumzia zala aina tatu, maana yake madhi zao zinafanana, lakini kwenye mudhari'i zinatofautiana. Kuna zala yazalu. Zala yazalu ndio hii tuliyokuwa nayo, ambayo mudhari'i yake inakuja katika sura hii zala yazalu, ndiyo fi'lun min af'ali alistimrar, ambayo zala yazalu haina amri wala haina mudhari, haina ismu fa'il, manake ina yatasarrafu tasarrufan naqisan, napatikana madhi na mudhari peke yake ndiyo ambayo inafanya kazi inakuwa ni fi'lu min af'ali alistimrar. Kwa hiyo mazala ma yazalu haiji amri. Na kuna zala yazulu, zala yazulu, zala yazulu hii ina maana ya intakala yantakilu. Hii inakuwa na vitu vyote, inakuwa na madhi, inakuwa mudhari na amri. Kwa zala yazulu zul, kwa maana intakala yantakilu.
Na kuna zala yazilu, zala yazilu. Zala yazilu ina amri pia, inakuja zil kwa maana ya kutofautisha. Unaweza kuambiwa zil qamisaka an qamisi fulani, maana tofautisha kati ya kanzu yako na kanzu ya fulani ni ipi hapa. Kwa hiyo zala kwa maana ya maza ya mizi, kule kupambanua. Sasa zala ambayo tunaizungumzia sasa hivi ni zala ya zalu ambayo haina amri, ambayo haina amri. Hii ili iweze kufanya kazi ya kurufaisha ismu na kunasibisha khabar, lazima itanguliwe na ma, ambayo ma hii tumesema ni ma nafia. Kwa hiyo mazala alharu shadidan tukwenda nayo kama kawaida, ma nafia, zala fi'lu madin yadullu ala al-istimrari mabni ala al-fatha, tukwenda nayo hiyo. Alharu ismuha marfu'un shadidan khabaruha mansubun. Nyingine ni mabari almaridhu naima, pia tafsiri ni hiyo hiyo, hakuacha kuwa mgonjwa ni mwenye kulala. Hakuacha kuwa mgonjwa ni mwenye kulala. Mabari almataru hatila, haikuacha kuwa mvua ni yenye kunyesha. Manfakati naru mush'ilatan, haukuacha kuwa moto ni wenye kuwaka. Manfakka alqudatu adilina, hawakuacha kuwa makadhi ni waadilifu. Mafati atajiru sadiqa, hakuacha kuwa tajiri ni mwenye mfanye biashara ni mkweli, manake anaendelea na sifa yake ya ukweli. Kwa hiyo ndio tunaita afalu alistimrar, inaonyesha nini? Kuendelea kwa jambo. Ama mfano wetu wa 8 na wa 9 imetumika maadama, ambayo tumesema maadama ma yake inaitwa ma masdariyatun dharfiyatun, ma masdariyatun dharfiyya. Maana yake ni kwamba una uwezo wa ile dama kuifanya masdar, kisha utafute dharfu uitumie nayo katika jumla kama atakavyoona baadhi ya mifano. Lakini maadama haitumiki mpaka itangulie jumla mwanzo. Maana itangulie kijijumla alafu ndio uingize maadama. Huwezi kutumia kama vile tulivyoona maadama khulquhu kariman ikaenda tu kaingia moja kwa moja, la. Lazima itangulie jumla, ima jumla fiilia au ismia, alafu ndio unaitumia dama kwenye jumla yako, ndio italeta faida na itakuwa na maana wakati huo. Wasema khuluquka karimun, tabia yako ni nzuri, ni karimu, ni tukufu. Kwenye jumla akisema tuhtaramu, unaheshimiwa. Maadama khuluquka karima, muda wa kuwa tabia yako ni tukufu. Kama ilivyokuja kwenye Qur'ani pia, kaulihi ta'ala, wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Kwa hiyo isije tu ma dumtu hayya, ma dumtu kadha, la, lazima itangulie jumla. Mazala itatumika bila nini? Bila ya masharti haya ambayo ni ya dama, mafati ama mfaka. Muda wa kuwa bora itanguliwe na nini? Itanguliwe na ma aina nafi. Sasa nafi yake hizi ambazo zimetangulia, imma iwe ni dhahir au muqaddara, ima iwe ni dhahira au muqaddara. Tuzungumzia muqaddara, naweza kukuta haikutajwa, lakini unakadiria hapa takdiri yake ni hii, kama ilivyokuja katika surati Yusuf, taftau tadhkuru Yusuf. Takdiri yake kwenye tafsiri yasema la tafta, hukuacha kuwa unamkumbuka na ukumtaja nani? Yusuf. Kwa inawezekana ikawa ile nafi yake ikawa ni muqaddara, kwa maana utakuja kuikadiria kulingana na sentensi itakavyokuja, au iwe ni dhahira. Lakini Dama itanguliwe na ma masdaria dharfia, na kwenye matumizi sasa hakikisha kuwa kuna kijijumla kinatangulia mwanzo, alafu ndio unaingiza maadama ili sentence yako iweze kukaa vizuri. Tulivyosema kuwa ni ma masdaria dharfia, maana yake nini? Kuwa hii dama hii una uwezo wa kuifanya masdar, yani ukatafuta masdari ya dama ukatanguliza dharfu ambayo ni muddata, alafu ije masdari ya hii dama. Mfano tuhtaramu, sema muddata kauni khuluqika karima, muddata dawami, hii dawam dama sasa ndio tutaitumia. Tuhtaramu ushamaliza nayo, alafu naingiza muddata ambayo ni dharfia, muddata, alafu hii dawam dama itakuja dawami. Tuhtaramu muddata dawami, dawamika au dawami khuluqika karima, sababu kuna khuluquka karimu, tabia yako ni tukufu. Tuhtaramu muddata dawami khuluqika karima. Hii ma inakuwa na kazi mbili. Dharfu tumesema hii unaitamka kama kawaida muddata, alafu hii dama sasa ndio unaichanganya na hii ma upate nini? Masdar. Kama tulivyoona upande wa masdar ya an wal fi'l, uridu an adhhaba ila almadrasati. Kwa hiyo ukitaka kuchanganya kutengeneza almasdaru sarih, chukua an na dha, na yadhhab, unatengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo uridu dhahaban ila almadrasati. Kwa hii tuliyokuwa nayo ni almasdaru sarih, ile ya mwanzo ya an wal fi'li ni almasdaru almuawwal. Kwa hapa napo unapotaka kutengeneza masdar, hakikisha kuwa hii maadama ukishatengeneza masdar, ma haitokuwepo tena. Ile masdar ndio itakuwa imekava sehemu ya fi'li na hii ma. Ama muda itaendelea kubakia, sababu tumesema ni ma masdaria dharfia. Kwa dharfia unahitaji muddata, alafu nakwenda nayo. Na hii dama masdari yake ni dawamu. Masdari yake ni dawamun. Kunaangalia tuhtaramu muddata dawami khuluqika, muda wa kuwa tabia yako karima ni tukufu. Kwa hiyo unatafuta mifano ya design hii unaibadilisha hivi. Hiyo ndio sura yake, au ndio sura ya kuzungumzia dharfia masdaria ya kusudiwa hivyo. Uraji'u durusi ma dumtu taliban, uraji'u durusi ma dumtu taliban. Kwa hiyo uraji'u durusi muddata dawami taliban, ile dumtu ile tau inakuwa ya mutakallim. Uraji'u durusi muddata dawami taliban. Kwa hiyo muddata nabakia kama kawaida, lakini maana dama unazifanya kitu kimoja, unatengeneza nini? Masdar. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya maadama. La taqra maadama an-nuru dhaila, la taqra maadama an-nuru dhaila, kwa usisome muda wa kuwa mwangaza ni mdogo. Hii ndiyo sura ya hiki ambacho tumekizungumza kwa mukhtasar, lakini tujue kuwa hivi ni vitendo alistimrar. Dama hii tafsiri yake inakuwa hii ni hiyo hiyo, sio istimrar, lakini tafsiri yake inakuwa katika sura ya namna hiyo, na kazi zao ni moja, kurufaisha mubtadaa na kunasibisha alkhabar, kama vile kana na ndugu zake. Albahthu alamthila fi alqism alawwal, mifano katika kundi la kwanza, kulluha jumalun ismiyatun, zote ni jumla ismiya, tataalafu min mubtada'in wa khabarin.
Wal amthilatu fil qismi thani hiya aljumalu allati fil qismi alawwali nafsuha, hizo hizo maana yake zimerudiwa upande wa pili, lakini maa ziyadati mazala au mabariha au manfaka au mafatia au madama. Wa idha bahathta amma ahdathathu hadhihi al-af'al min at-taghyir, ukiangalia kitu ambacho kimeletwa na hivi vitendo miongoni mwa mabadiliko, kilichozushwa na hivi vitendo miongoni mwa mabadiliko, inda dukhuliha, wakati wa kuingia kwake vitendo hivi, ala jumali alqismi alawali, kwenye jumla za kundi la kwanza ambalo kuna mubtada na khabar, raaita annaha rafa'at almubtadaa wa nasabat alkhabara, zimerufaisha mubtada na kunasibisha nini khabar. Fahiya tushbihu kana fi dhalika, kwa hiyo af'al istimrari zinafanana na kana katika kazi hiyo. Wa hiya fil haqiqati, hizi kwa hakika baqiyatu akhawati kana, yani mabaki baki ya ndugu zake kana, allati sabaqat laka dirasatuha, sasa tangulia kufanyaje kusoma huko kitabu cha kwanza. Wa idha nadharta nadharatan ukhra, ukitizama kwa kutizama mara nyingine, nadharatan ila hadhihi al-af'ali raaita anna al-arba'ata al-ula, unakuta zile nne za mwanzo, mafatia, mazala, mafatia, manfaka na bariha, minha masbuqatun biharfin yadullu ala an-nafi, zimetanguliwa na herufi ambayo inaonyesha juu ya nafi. Wa anna al-fi'la al-akhira wa huwa ma dama masbuqun biharfin yadullu ala al-waqti waz-zamani, inaonyesha juu ya wakati na zamani, yote kwa maana moja. Wa ya'malu amal al-af'al al-arba'ati al-ula. Hapa sasa ni masala mengine, ashamaliza mazungumzo ya hapa. Asema wa ya'malu amal al-af'al al-arba'ati al-ula mudari'uha, yani maana yake mudari'i wa ma yazalu, ma yabrahu, ma yanfakka, ma yanfaku, inafanya kazi ile ile ya madhi, kama vile kana yakunu. Wa ya'malu amal al-af'al al-arba'ati al-ula mudari'uha, mudari ndio fa'ili wa ya'mal, walaysa laha fi'lu amri, lakini vitendo hivi havina fi'lu amri. Wala yusta'malu lilfi'li ma dama illa al-madhi, na dama nayo haitumiki isipokuwa ni madhi, haina mudhari, haina ma yadumu. Ama zilizobakia zinapatikana madhi na mudhari'u, ama dama ni inatumika madhi katika maisha yake. Wayashulu alayka jiddan, ayasahula yashulu, wayashulu alayka jiddan idraku maani hadhihi al-af'ali bitaammuli al-amthilati as-sabiqa, kuzingatia, yani itakuwa nyepesi mno juu yako kwa kudiriki maana ya vitendo hivi kwa kuangalia mifano iliyotangulia. Fa inna man yaqulu ma zala al-harru shadida yuridu, anataka an yukhbira sami'a, ampe habari msikilizaji, bistimrari shiddati al-harri, kule kuendelea ukali wa joto. Wa mithlu ma zala fi ifadati hadha al-ma'na, na mfano wa mazala katika kufidisha maana hii ya kuonyesha kuendelea kwa jambo, mabariha, manfaka wa mafatia. Wa inna man yaqulu, anayesema tuhtaramu maadama khuluquka karima, yuridu an yubayyina almuddata allati, anataka kubainisha ule muda ambao tuhtaramu fiha, ambao unaheshimiwa ndani ya muda huo. Walfi'lu maadama yufidu bayana almudda, na fi'lu maadama inabainisha, inafidisha kubainisha ule wakati. Kwa hiyo kazi ya maadama ndiyo hiyo. Alqawaidu mithlu kana fil amali, mfano wa kana katika amal, mazala, mabariha, manfaka, mafatia wa maadama. Fahiya tadullu ala fahiya tadkhulu ala almubtada'i wal khabari, hizi zinaingia katika mubtada na khabar. Fatarfa'u alawwala, narufaisha jina la kwanza ambalo ni mubtada, wa yusamma ismaha, yusamma hadha alism alawwal ismaha, itakuwa tayari ni ismu mazala, ismu maadama, manfaka na nyinginezo, si mubtada na khabari tena.
Watansibu thania wa yusamma khabaraha, na inasibisha jina la pili inaitwa nini? Habari ya hizi vitendo, kama vile kana mazala wa mabariha wa manfaka wa mafatia tufidu istimrara tiswafi ismiha bi khabariha, zinafidisha kule kuendelea kusifika jina lake, yani jina la mazala mafatia bi khabariha, na ile habari yake. Hali hakuwa fulani mwenye kuendelea na jambo fulani, ile habari ambayo iko mbele. Wa maadama tadullu ala bayani muddati ma qablaha, kwa maadama inaonyesha kubainisha muda ya kilichokuwa kabla yake. Kama kipi? Wa auswani bisalati wa zakati, itakuwa kinaendelea mpaka muda gani? Maadumtu hayya. Kwa hiyo kama ilivyokuja tuhtaramu maadama khuluquka kariman, kwa hiyo kuheshimiwa kutaendelea kuwepo muda wa kuwa tabia yako ni nzuri au ni karimu. Kwa hiyo inaonyesha hivyo. Yajibu an tusbaqa af'alu listimrari biadati nafyin, ni wajib vitendo vya alistimrari vitanguliwe na adatu nafyin. Wa tusbaqa dama bima adalati ala zamani, na itanguliwe ma na dama itanguliwe na ma ambayo inaonyesha juu ya azamani. Kwa ile sio ya nafi. Hamis, tusomee swali mara moja.
عين الاسم والخبر في كل جملة من الجمل الآتية.
Naam, اقرأ المثال الأول.
لا يفتأ الكذب غائبا.
لا
يفتأ الكذب لا يفتأ الكذاب لا
يفتأ، لا يفتأ
يفتأ الكذاب غائبا.
hapo ni ghaib ni khaif.
غائبا أنا غيبا.
La yafta'u al-kadhabu.
غائبا.
Sahih. Aina al-ism wal-khabar? Wa fi riwaya, ma fi riwaya. Sasa وفي رواية خائفة يمكن
الكذاب والاسم المفرد
الكذاب والاسم خائفا
غائبا خبر.
أو خائفا، ndio.
نعم، في رواية.
Naam. Naam.
ما زال الهواء شديدا.
Namba mbili, usiende huko kwenye mazala au kwangu imekuja imeanza na mazala.
ما فتأ
Fatia
أخونا صابرا.
kwangu ni ghaiba.
صابرا.
Sawa. Mafati akhuna ghaiban, haina lazima hiyo sio Qur'an, ndio? Hata unaweza ukaleta mfano wako mwingine ambao ni nje na huo ukaweka, mradi tupate mifano. Mafati akhuna ghaiba, aina al-ism wa aina al-khabar?
أخونا الاسم صابرا خبر.
Sahih. Naam.
ألا تزال صابرا.
La tazalu sabiran, aina al-ism wa aina al-khabar?
ضمير مستتر.
Wujuban taqdiruhu.
أنت
صحيح. أين الاسم؟
صابرا.
صحيح. نعم. من بعدك؟ أين الخبر؟ صابرا.
صابرا.
كل ما دمت جائعا.
كل ما دمت جائعا. نعم. أين اسم دام؟
ضمير مستتر.
Sio kwenye kul, tuko kwenye madumta jaian, hapo ndio tutazungumzia kul. Hii mambo mengine. Naam.
دمت
Ismu dama iko wapi?
اسم دام itakuwa dhamir
Vipi, muttasil au mustatir?
mustatir
Mustatir au muttasil? Muttasil mustatir tena. Dumta sita hiyo naiona. Dhamirun muttasil khabaruhu jai'a.
muttasil جائعا.
Naam. Man ba'dak?
لا ينفك النسيم عليلا.
Infakka, yanfaku.
لا ينفك النسيم عليلا.
Kwa hiyo inasibisha nini? Mbona inasibisha?
Fi'l infakka yanfaku.
لا ينفك النسيم عليلا.
La yanfaku an-nasimu alila. An-nasim ni ule upepo wa jioni Forodhani. Saa 10 ile ukikaa ule unaokupiga ni an-nasim. La yanfaku an-nasimu alila. Aina al-ism wa aina al-khabar?
النسيم اسم عليل خبر.
Sahih. Man ba'dak?
ما زال الهواء شديدا.
Ma zala al-hawa'u shadidan. Aina al-ismu? Zala, ma zal.
الهواء شديدا.
Wa khabaruhu? Na man ba'dak?
لا أكلمك ما دمت معاندا.
La ukallimuka ma dumta mu'anidan. Aina al-ismu dama?
ضمير متصل.
Wa khabaruhu?
خبره التاء
Na khabar mu'anidan.
معاندا.
Na man ba'dak?
لا تزال الشمس مشرقة.
La tazalu ash-shamsu mushriqatan. Aina ismu la tazalu?
الشمس
الشمس خبرها.
مشرقة.
نعم. من بعدك؟
ما برح الكتاب مفقودا.
نعم. ما
مفقودا.
أعيد. ما
مفقودا.
أعيد من بداية الجملة.
الكتاب.
الله أكبر. Rudia sentence.
ما برح الكتاب مفقودا.
ما برح الكتاب مفقودا. أين الاسم ما برح؟
الكتاب
الكتاب خبره
مفقودا.
مفقودا. من بعدك؟
ما نفكت. ما نفك.
Nimezuia kusoma mara mbili mbili. Kuna mukaddima hapo chasoma nikasoma pia kwenye mifano ipo. Mamfakkati samau.
Fakati nikuja nafakati
Infakka imetangulia nini?
hii nuni ina shadda fil nafakati.
Makosa. Mamfakkati samau.
Manfakkat as-samaa'u ghaimatan.
Manfakkati samau ghaimatan. Aina lismu infakkat?
As-samaa
As-samau. Aina khabaruha?
ghaimatan.
Kwa nini huko imekuja infakkat, wenzake wote imekuja mabariha? Ile mabariha haikuja mabarihat, imekuja mabariha alkitabu mafqudan, huku manfakkati samau ghaibatan. Kwa nini imekuja hivyo? La, alqari huwa alladhi yujibu. Baada an ajaza yatlubu almusaada thumma nas'alu limadha la yafham. Ashabisoma hivi. Naam. Tusaidie jawabu basi. Swali jepesi sana hili. Mtoto wa tamhidi akipapasa papasa anaweza akajibu.
Sababu jina lake ni
Jina yake ni
ana
hapo ni as-samau. Inabidi huku uje infakat. La ingekuwa ni mudhakkar
nafaka.
infaka. Naam, min ba'dak. Soma.
أدخل على كل جملة من الجمل الآتية فعلا من أفعال الاستمرار مع استيفائها جميعها واشطب آخر الاسم والخبر.
Naam.
مصراع الباب مقفلان.
Swali limeeleweka? Rudie tena ili tusitafsiri maswali ya sasa hivi.
أدخل على كل جملة من الجمل الآتية فعلا من أفعال الاستمرار مع استيفائها جميعها واشطب آخر الاسم والخبر.
Naam.
مصراع الباب مقفلان. ما زال مصراع الباب مقفلين.
Mazala misraa albabi muqfalain. Naam, Khamis.
ما زال المحسن أبوك.
Ya mabari hawitaki.
ما برح المحسن أبوك.
Habari halmusinu abuka. Naam.
ما زال معمل. ما زال معمل. ما زال العمال متعطلون.
Al-ummalu ma.
ما زال العمال متعطلون.
Itakuwa haijafanya kazi basi. Kama al-ummalu muta'attilun. Kwa hiyo inakuwa mazaa ni mulgha hapo ilipo.
وكذا هذا الرجل قال هكذا.
Akosea. Akhta. Hebu tusaidie. Rekebisha basi. Al-muhsinu abuka.
ما برح المحسن أباك.
Ma bariha al-muhsinu abaka. Umetaraja. Naam. Na wewe?
Unajua nilikuwa nafanya bahthi kidogo,
Ya.
ما زال
Na kuna manfaka
من فك المعلم.
kwa kaf makharij al-huruf. Manfaka al-ummal,
من فك العمال متعطلون.
manfaka al-ummal, tabakia mutaattiluna.
أيوه.
Tumeambiwa inafanya kazi ya kana. Kwenda kuwa basi haijafanya kazi ya kana. Inafanya kazi gani? Tarfa'u al-isma tansibu.
خبر.
Tuna Muhammadun maridun, ingiza kana kwenye hii jumla.
كان محمد مريض.
Kana Muhammadun maridan. Kwa hapa imeshindikana vipi hu?
نعم.
Hapa mbona zala haijafanya kazi? Mabariha al-ummalu au manfaka al-ummalu,
من فك العمال متعطلون متعطلون
sio mutaattilina. Hii ni jamu mudhakkar salim, si ndio?
متعطلين
Na
متعطلين
fanya murada, si ndio? Mazal la manfaka al-ummalu,
متعطلين.
kwa sababu jamu mudhakkar salim unasibisha kwa nini?
Inasibishwa kwa wao.
Kunasibishwa.
Naam.
Jamu mudhakkar salim hurufaishwa kwa kitu gani?
Kwa wao.
Unasibishwa kwa kitu gani?
Kwa yao.
Niabatan.
Alifanya.
Allahu akbar. Unasibishwa kwa yao niabatan ni dhamma.
La.
Ni fatha. Na hujurishwa kwa yao niabatan. Sasa mbona walikuwa wasema manfaka al-ummal muta'attiluna, hii mfaka inamfaisha na kunasibisha. Adamu al-murad. Naam. Khabis. Faki.
Endelea au nisaidie?
Endelea, usimsaidie, shamaliza.
Al-ummahatu shafiqatu.
Al-ummahatu shafiqatun.
Manfakkat al-ummahatu shafiqati.
Hakuna nyingine. Mabariha, manfaka, mazala, hakuna nyingine hata.
Ma zalat al-um
Kuna bariha na infaka na nini? Fatia. Tumia fatia.
munfati al-ummahatu shafiqati.
Hiyo haina taa, huwezi kuweka taa kwenye mafat at.
Munfati'at al-ummahatu shafiqati.
Mbona ivuta shafiqati.
Shafiqat shafiqat shafiqati.
Tek. Sahihi, weka tanwini. Naam, Uthman.
الصدقة.
As-sadaqatu nafi'atu.
الصدقة نافعة. ما برحت الصدقة نافعة.
Ma barihati as-sadaqatu nafi'atan. Man ba'dak?
السوق مزدحمة.
Naam.
ما انفكت السوق مزدحمة.
Man fakkat as-suqu muzdahimatan. Sahih. Tusomee swali.
ضع جملة مناسبة قبل كل تركيب من التراكيب الآتية.
Rudia.
ضع جملة مناسبة قبل كل تركيب من من التراكيب الآتية.
Naam. Swali liko wazi. Upande wa nahau unasemaje swali? Kuna makosa? Sababu tunaisha hiki. Kwa hiyo tupime kabisa kama hali ngumu tuanze kupuruni mmoja mmoja. Asome tena. Ulikuwa huko, si ndio? Some. Sawa. Usikilize na daa.
ضع جملة مناسبة قبل كل تركيب من التراكيب الآتية.
Naam. Yaani upande wa nahau usomaji wake uko vipi? Nahitaji kurekebisha. Na tuseme amin. Naam, Sheikh, wewe asemaje? Nafurahi tu. Hali inasema.
Hakuna makosa.
Ingiza kinachotakiwa sasa. Maadama albardu qarisan. Kwa hiyo tafuta kijijumla ambacho kitaendana na hiyo jumla, alafu ingize, yani ingiza kijisentensi huko mwanzo, alafu ndio inaingia maadama albardu qarisan. Kama tusema hii lazima itanguliwe na jumla, alafu ndio inakuja maadama. Sasa tayari ushafanyiwa kila kitu. Maadama albardu qarisan, muda wa kuwa baridi ni kali. Kwa kazi yako kutafuta jumla ambayo najua hii nikiingiza itaendana na hii jumla yetu hapa. Na ndio itaenda hiyo. Anafikiria kwanza. Ngoja afikirie tengeneze tu asi kwenda zamu yake itakuja nyingine.
لا تدخل ما دام أبي نائم.
Na
لا تدخل ما دام أبي نائم.
la hiyo kwanza maadama haijafanyiwa kazi. Maadama albardu qarisan.
Vipi?
Hii ya mwanzo hiyo au kwani imekuja abi?
Mimi nasoma ya pili.
Ya kwanza haijafanyiwa kazi, naenda ya pili.
Hizo kabla sijaelewa maana yake, ndio swali hilo.
Na
Yuqali sallallahu
qarisan ni kali, maadama albardu qarisan, muda wa kuwa baridi ni kali. Anatingisha kichwa eh?
لكن ما دام البرد كارثة.
Nini? Maana hajasema bado eh?
أصبح ما دام بارد قارسا.
La.
لا تغتسلوا ما دام البرد قارسا.
La taghtasilu maadama albardu qarisan. Msemaje? Ndio tusirudie. Na ya kwako hiyo nani? Boss, zamu yako sasa. Maana ilikuwa
لا تدخل ما دام أبي نائم.
la tadkhul maadama abi
Sisi kuna sentensi imerukwa.
نائم.
imerukwa.
ما دامت مجتهدة.
Tuenda namba 3. Kwako imepangiliwa hiyo.
Kwangu hii ni ya pili ya nne.
Ah, basi. Na taja huko basi. Madumta safihan, muda wa kuwa safihi. Na mzee anachukua muda sana.
La taqra ma dumta safiha.
La taqra madumta safihan. Kwa hiyo jinga hautaondoka sababu ukiangalia usome muda wa kuwa wewe ni safihi, manake jinga utamuondoka lini? Lakini tafute ambayo inaendana na afanye hili ili hii hali muondoke.
اقرأ اقرأ ما دمت سفيها.
Na iqra ad-durusa madumta, ili sasa hii usafi uondoke lazima usome sahihi. Madamat mujtahidatan, tusaidie.
تجد الفوز
Asifanye fujo sana.
تجد الفوز ما دامت مجتهدة أي مجتهدة.
Nani huyo?
أنت
Au hiya?
أو هي.
Kuta Unaweza kusema tafuzu Aisha tu fil imtihanat maadamat,
Mujtahidatan.
au kama hiyo leta iko sawa. Na mwingine ambaye uko tayari, maana naona tukienda hivi tunaaibishana. Na ambaye uko tayari, hakuna kigeni hapa, kwa sababu manake vitu tumeshasoma, vitendo tumeshasoma, kutengeneza sentence, namna kutengeneza jumla fiilia, mmesoma huko, mmesoma na maadama hakuna migumu, tafuta hiyo nyepesi. Fattaqullaha mastata'tum.
اخرج.
لا تدخل في حجرتي ما دام أبوك نائما.
Ishasema tayari kitambo ujue. Labda sasa ikiwa kwenye mtihani watakiwa ya kwako ni hata hiyo. La tadkhul
في حجرتي ما دام أبوك نائما.
Ishasema tayari tumerudia, sio? Ila amekuja kwa sura nyingine, la tadkhul.
في حجرتي.
Sahihi. Na maadama alhisanu jamihan na ma dumta hayya, ndio iliyobakia hizo.
واعبد الله ما دمت حيا.
Wa'bud Allah au u'budu Allah ma dumta hayyan. Naam. Tano
Na mmesikia anasema ubudu Allah ma dumta hayya.
itakuwa sema u'bud, si ndio? Sababu ni amri.
Ubudu Allah ma dumta hayya.
Sasa tusaidiane, sababu muda mwingine nikikosoa sana mimi naonekana naonea, si ndio? Kwa hiyo rekebisha makosa ndio kusoma kwenyewe huko.
واعبد الله واعبد الله ما دمت حيا.
U'budillah. U'budillah ma dumta hayyan. Na madama alhisanu jamihan. Ajumuhu ni ile sauti ya farasi anapotoa sauti, anapolia, anafanya. Muhimu ni sauti ya farasi. Naam.
La tadhhab ma dama hisanu jamihan.
Usicheke muda wa kuwa
Sasa natoa sauti na kupiga makelele.
mbona sauti sentence haiko vizuri. Jeni kinaha iko vizuri lakini kimaana haiendani yani.
La tuhibbu rukuba ma dama alhisanu jamihan.
Usipende kupanda muda wa kuwa bado. Naam, bismillah, ala barakati.
لا تركب ما دام الحصان جامحا.
La tarkab
ما دام الحصان جامحا.
wala mpaka atulizane, si ndio? Kwa ukishatulia ndio upande. Naam. Mzee nao nataka ujaribu.
لا تقطع الحبل ما دام الحصان جامع.
La taqta'i alhabla, kamba ya huyo, kwa sababu ukikata atafanya
خلاص. Sauti hizo muda kuwa analia, muda kuwa analia usikate kama
mpaka afanyaje? Atulie.
mpaka atulie,
Au ukikata huku analia atafanyaje?
atapiga ngumi, atakuja tena.
Kwa sababu pale inaonekana kuna hasira. Sawa, mtaangalia ipi sahihi. Na swali nyingine, swali la nne. Nataka mtu atusomee, mwingine hapa hajasoma. Tuko kwenye vipimo sasa.
ضع فعلا مناسبا من الأفعال التي ترفع المبتدأ
Tarfa'u.
وتنصب الخبر في المكان الخالي.
Rudia tena, dha fi'lan
ضع فعلا مناسبا من الأفعال التي ترفع المبتدأ وتنصب
wa tansibu al-khabara.
الخبر في المكان الخالي.
Naam.
Natakiwa hapo tutafute zile mafati ama yote ambayo nahisi hapa inakubali katika zile vitendo. Kama pepesi na tuanzie.
انتهى الامتحان وما زال النتيجة مجهولة.
Intaha alimtihanu wa ma zalat an-natija.
Unaweza kusema kwa kuingiza tau utaandika kusema mazala natija.
Kwenye mazalat. Kwa labda msikia pointi kuna weke tau. Narudia.
انتهى الامتحان وما زالت النتيجة مجهولة.
Sahihi. Na mwingine ambaye ashapata kitendo hapo cha kuingiza, manake uangalie sentence tafsiri yake, alafu ndio utafute kitendo niingize kitendo gani pale. Naam.
زالت الحمى وما دام المريض ضعيفا.
Zalatil hummatu, alhumma kwa limeondoka, homa limeondoka, yani wa madama almaridhu.
ضعيفا.
Kuna kama dama inaingia kweli.
وما زال المريض ضعيفا.
Na zalatil humma wa ma zala almaridhu dhaifa.
تصدق على الفقراء ما دام قادرا.
Namwambia mtu hapo, unamwambia aliyekuwa mbele yako.
تصدق على الفقراء ما دام قادرا، ما دمت قادرا.
Unamwambia kwa sababu kutasadda maadumta qadira.
لا تتعرض للبرد، لا تبتأ مريضا.
Tatataarafu lilbardi, hiyo tafuta haitokubali.
ما فتئت.
Sawa. Yaani hizo mafati ama mfaka naona hapo haikubali, labda kuingiza nyingine ambayo itaendana na hiyo sehemu.
ما زلت.
Na kaka yako anataka ajaribu.
لا تتعرض للبرد ما دمت مريضا.
Naam. Usipeleke kwenye baridi muda wa kuwa ni mgonjwa. Hapo ndio mahala pake. Na data nyingine. Naam, paki.
سفر القطار وما زال أخي غائبا.
Safara alqitaru wa ma zala akhi, manake filimbi ya kuondoka, si ndio? Na kuacha kuwa ndugu yako.
Haipo.
Na mwingine amsa lailu.
أمسى الليل ما انفك القمر منيرا.
Amsa lailu manfaka alqamaru.
منيرا.
Na hebu tafsiri. Yeye ndio mwalimu, unajua tena. Inawezekana tayari ushaanza kufundisha hivi. Wewe na tafsiri tujue kabisa humu kabla huja. Amsa lailu maana yake umeingia usiku
أمسى الليل umeingia usiku. Manfaka القمر منيرا.
Kwa haukuacha kuwa mwezi ni wenye kutoa.
Mwangaza.
Wataka kuweje sasa? Ni usiku ushaingia.
أمسى الليل وما زال القمر منيرا.
Amsa hakuna wawa. Labda natakiwa
أمسى الليل ما زال القمر منيرا.
hakuna tofauti kwa sababu umetumia zala, yule umetumia bari. Kwa maana yake hebu tafsiri hili tu tukinai kwamba kama itakuwa tafsiri kwa vizuri, zala, fati, infaka yote itakubali.
Hakuacha kuwa mwezi ni wenye kutoa nuru.
Huko mwanzo utafsiri. Amsa si ndio zake kana, si ndio?
Ndio, naam.
Bismillah.
أمسى الليل ما دام القمر منيرا.
Muda wa kuwa maadamu muddata
دوام القمر.
munira. Tafsiri yake itakujaje?
Kwamba umeingia usiku maadamu
Muda wa kuwa
muda wa kuwa mwezi ume
Sasa inaingia ipi hapa? Na bado hamjanikinahishi.
أمس الليل.
Yaani hapo tunataka ingie mazala au maadamu, yani zala ya ndugu zake au maadamu, ipi fiili ambayo ni munasibu kwa hapo?
Za
Zala. Kwa maana ikiingia zala, fati au faka, sababu ndugu zake wote wa maana moja. Yaani dama ukitumia zile nne hapa bado zafaa. Labda shida kwenye dama, sije dama hapa nayo yakubali. Mtaangalia ili pale itumike imma zala na ndugu zake.
Hapa kushaingia damu na muda wa kuwa mwezi wenye kutoa nuru.
Itakuwa kwa tafsiri hii. Yaani maana yake amsa lailu, umeingia usiku, muda wa kuwa mwezi ni wenye kutoa nuru.
Au kuacha kuwa.
Au kuacha kuwa. Kutangia ima mazala au mafati au mamfaka. Katika hizi
Au ukiweka mudhari pia
ya nini?
yani hapo hapo katika mudhari.
Ya hizo ndugu zake, yaani tutakayotumia hapo sawa. Cha msingi dama isi hapo sentence haikai vizuri.
Sasa hiyo maadamu inakuwa ni wakati gani maalum kwamba ingie kwenye sentence?
Tunaangalia sentence, tumeambiwa dha fi'lan munasiban. Kwa naangalia na tafsiri, je, nikitafsiri sentence yangu itakuwa imekaa vizuri au hapa kidogo inakuwa imepinda? Sasa kile ukitafsiri ukiona kama inakupeleka sivyo, unajua hapa sio munasib, inabidi nitafute fiili nyingine ambayo itaendana na hii jumla. Swali la tano ambaye hajasoma. Tusomee tu hizo swali alafu tuendelee na safari. Ambaye hajasoma swali tafadhali. Someni swali ambaye hajasoma.
كون ثلاث جمل.
Kawin.
ثلاث جمل. أول
Awwalu kulli wahidati.
أول كل واحدة منها منفكة.
Rudia tena.
كون ثلاث جمل. أول كل واحدة، أول كل واحدة منها منفكة.
Awwalu. Sahihi. Kwa hiyo tengeneza sentensi tatu, lakini ya kwanza katika kila moja miongoni mwa hizo tumie mamfaka, nyingine maaza yazalu, nyingine maadamu. Swali la sita,
كون جملة مبتدأ مبدوءة بفعل من أفعال الاستمرار، اسمه اسم موصول لجماعة الذكور وخبره مضاف.
ya khabaruhu, kuna shaka kidogo, si ndio? Unateremka tu, si ndio? Itakuwa bado hujasaidika basi. Pia kitabu ambacho hakina shaka.
Hapa hizi ni mazala na mabalka
Amfaka au mfaka.
mafaka mafaka, hizi ni afali istimrari, hakuna nyingine.
Hizi hizo tu basi. Haya. Kwa vizuri. Al-maf'ul al-mutlaq.
Swali. Kwa hiyo fiili ikiwa kama hivyo alistimrari imeambiwa itanguliwe na nafi, na nafi wenyewe inakuwa lazima iwe ma peke yake,
Nafi yoyote, nafi ikiwa ni lam kama kwenye mudhari, ikiwa ni la, ikiwa ni ma, yani nafi ndio inatakiwa iingie.
na
Hata lan pia
haichaguliwi kwamba hii hapa ingie kwenye mudhari na hii kwenye madhi, au kuna ya madhi peke yake na kuna za mudhari peke yake.
hizo nafi. Nafi si kama ni mudhari, unajua za nafi ni zipi, itaingia lam, itaingia lan. Upande wa mudhari wasinaingia ma, ikaingia ma, ikaingia la pia. Kwa hiyo utaangalia na ile kulingana na kanuni ya kwamba hii mudhari uingie nafi ipi, imala kama itakuwa unakanusha tu, sio kwamba unakataza. La itaingia ma, itaingia lan, itaingia lam.
Na kwenye huu mfano uliosema kwa maadamu hapa ukasema kwamba inaweza ikaingia katika masdar ukaigeuza kama hapa tuhtaramu maadama khuluquka karimun, tuhtaramu na tuhtaramu muddata dawami khuluqika.
Karima khuluqika
Sasa katika kuudabia hapa kwenye muddata dawami
kama kawaida ni dharfu mansub, alafu huwa mudaf, dawami mudaf ilayhi, alafu naenda huko mbele kama kawaida.
ndio katika ismu sasa, hapo ismu yake yake itakuwa haipo sasa.
Haipo
Muddata dawami khuluqika itakuwa tena kwenye ismu hapo hakuna ismu maadamu kama ile
haikuja kuja katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo unaposema tuhtaramu maadama
khuluquka, sasa itakuwa hapo dawami khuluqika, hapo ndio itakuwa ismu yake tutaifanya fanya vipi?
muddata, ismu yake itakuwa hiyo ndio dharfu ambayo imetaallaq na mahdhufun. Ismu yake itakuwa ni unaikadiria, sababu itakuwa sisi dharfu inataallaq na mahdhufu, takdiri yake
Au utasemaje?
aisa sio kwa kanuni.
Muddata utasema dharf, kisha ni mudhaf au dawami mudhaf ilayhi, afu pia ni mudhaf na khuluqi mudhaf ilayhi, afu pia ni mudhaf
Sahihi. Basi itakuwa mutaallaq na imma mustaqirrun au kainun au hasilun. Kwa maana yake ni kama anasema tuhtaram muddata dawami khuluqika kariman, yani utaendelea kuheshimiwa ile hasilun, sababu itakuwa kuna hasilun khulu nini.
dawami
Kwa hiyo inaikadiria wapi ile inataallaq, inakuwa kabla ya dharf au baada ya dharf?
sitakuwa baada yake, si ndio? Maadamu baada yake au
Itakuwa baada yake. Mfano tunaposema kuwa alkitabu fil mahfadhati, tusema alkitabu fil mahfadhati mustaqirrun au mustaqirrun fil mahfadhati, tangulia ipi?
mustaqir
Fil mahfadhati. Kwa sasa hapo tukadiria wapi?
kwenye muddata
Muddata. Kwa hiyo utasemaje? Anakadiria mustaqirrun au hasil au mawjudun.
utasema wasmu dawami ismu muqaddar
Ismu dawam. Jamani, maana wako mbali jamaa, hii point hawaisikilizi pia, haiwahusu, ndio itabidi kwa tutaizungumza, utaipata peke yako, sababu hawatafuti, maana yake wao hawana haja ya kujua hapa tukishakadiria hivi habari ya dama tutaipata vipi wao kwenye shughuli zao naongea, si ndio? Ba tutazungumzia kuhusiana na tumesema saajtahidu fi murajaati durusi madumtu taliban, mfano madumtu taliban. Kwa hiyo tuzungumzia dumtu, ismu yake ni ipi? Tau, si ndio? Muttasil. Lakini sasa ushaigeuza sajtahidu fi murajaati durusi muddata dawami taliban. Kwa hiyo ismu yake ismu kana, ismu dama itakuwa ni ipi? Pana ismu dama, yani swali liko hivi. Rudie sentence, maana swali liko uko mbali. Sajtahidu fi murajaati durusi ma dumtu taliban. Hapa tuna ismu dama ni tau, si ndio? Habari yake ni taliban. Wakati wa kukadiria hasa ile dharfu Tukapata dharfu, tukapata masdar. Je, ismu ya dama itakuwa ni ipi? Au itakuwa hakuna cha ismu dama na habari yake hapa?
Hiyo hapo inatakana
Jau
tawala.
wakati huo ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Sitakuja sajitahidi fi murajaati rusi muddata dawami taliban, si ndio? Kwa hiyo taliban hii itabakia ni nani?
Khabar.
Khabar, si ndio? Na hii masdar inafanya kazi ya nini? Kazi ya fiili yake, si ndio? Manake masdar ikiwa fiili yake ina nasibisha, sawa? Tuwe makini. Ikiwa fiili yake inanasibisha, basi hata itafanyaje? Itanasibisha. Hasa hapa muddata dawami taliban, hii taliban hapa inakuwa ni mansubu wa nini? Wa dawamu. Malaki hapa itakuwa hakuna ismu dama tena, kwa sababu hii si masdar. Kwa itakuja utakwenda nayo kama kawaida, muddata wa huwa mudhaf, dawami mudhafu ilayhi, alafu dawami mudhaf ya mutakallim mudhafu ilayhi. Hii dawami ya'malu amala fi'lihi, yarfa'u al-isma yansibu al-khabar. Lakini ismu yake hapa ilipo tayari ni mudhafu ilayhi, haiwezi kuwa nani? Kuwa marufuu. Ya ismu yake, ismu ya dama itakuwa marufuu, lakini ni yau mutakallim, inabakia ni majururun bil idafa. Alafu hii taliban ndio inakuwa mansubun sababu ya nani? Ya masdar. Yaani mfano tuchukue daraba Muhammadun aliyan, daraba Muhammadun aliyan. Ali hapo ni nani?
ضرب محمد عليا مفعول به.
Maf'ulun bihi, si ndio? Tutaanzia tumezungumzia daraba Muhammadun aliyan,
Naam.
ikaja sasa darbuka Muhammadun aliyan, daraba Muhammadun aliyan, tusema darbuka Muhammadan aliyan, darbuka darbuhu, aliyepiga nani? Muhammad. Darbuhu Muhammadan, darbuhu aliyan. Hapa itakuwa hii ni nani?
Aliye
Aliyan. Hii hau hii ni nani hapa alipo?
fa'il.
Alikuwa ni atakuwa ni fa'il, lakini kwa sababu ni mudhafu ilayhi atakuwa
Majrur.
majrur, sababu kuna masdar, na hii badala ya kuwa alikuwa ndio fa'ili anakuwa ni mudhafu ilayhi wa nani? Kwa amili wake. Amili wake ni nani? Ni dharbu, ndio iliyomfanya huyu kuwa ni majururu wake bil idafa, ambaye kabla hapo alikuwa ni nani?
Fa'il.
Alikuwa ni fa'il. Afa Ali anabakia kuwa nani? Maf'ulun bihi. Ni sawa unaposema darbuka aliyun Muhammadan, darbu aliyin Muhammadan yu'limuni, darbu aliyin Muhammadan yu'limuni. Nani aliyepigwa hapo?
Fa'il.
Na
Muhammadan.
darbu Muhammadin aliyan yu'limuni,
عليا.
ndiye aliyefanyaje? Aliyepigwa, si ndio? Sasa tuitengeneze huyu Muhammad awe ndio fa'il, alafu Ali ni maf'ulun bihi, sentensi ya kawaida.
ضرب محمد عليا. ضرب محمد علي.
Daraba Muhammadun aliyan. Sasa inapokuwa ushapata masdar, na masdar inafanya kazi ya nani? Ya fiili yake. Yule aliyekuwa aliyetakiwa awe fa'il atakuwa ni majrur bil idafa, alafu hii inabakia kuwa ni nani? Maf'ulu bihi kama kawaida, maana yake ni mansubu wake kama ilivyokuwa maadama Muhammadun maridan. Sasa hapa upande wa katika sentence yetu hii hatuna kumtafuta nani? Kumpata marufuu ya moja kwa moja, kwa sababu masdar ilivyokuja ile ambayo ilikuwa ni ismu marufuu imekuwa majrur bil idafa, kwa inabakia hivyo hivyo ni majrur bil idafa. Fi taliban au hayyan inakuwa ni mansubun kwa sababu ya nani?
Masdari imefanya kazi ya fi'li yake kurufaisha fa'il na kunasabisha nini? Habari ambayo pale ni habari yake, kama vile maadumtu Muhammadan, maadama Muhammadun maridan. Sasa inapokuja katika hii nukta ya tuhtaramu maadama khuluquka kariman, ni sana anasemaje?
Muhtaram muddata dawamika karimu.
Tuhtaramu muddata khuluqika kariman. Sasa hii khuluqi ni mudhafu ilayhi wa nani? Wa muddata, wa huwa, alafu ni mudhafu tena, alafu khuluqika, si ndio? Ni mudhafu ilayhi pia, alafu hii karima inakuwa ni mansubun. Mansubu wa nani? Wa alikuwa maadumtu au maadama, hapa ni nini? Ni masdar. Kwa hapa kuna haja ya kutafuta marfu wa moja kwa moja ambaye ni, ukumbuke kuwa masdar imemjulisha nani? Yule aliyekuwa ni ismu yake kawa ndio mudhafu ilayhi. Kwa hiyo kuja ukamgeuza akawa ni la, nabakia vile vile.
Ndio tunasema wasmuhu ismu nini majrurun bil idafa.
Ismu yake ni majrur bil idafa, kwa maana utasema udhifa ismuhu udhifa ila amilihi, yani ismu dama udhifa ila amili, ambaye amili nani hapa? Ni hii masdar. Alafu hii kariman ni habari yake sasa ambayo ni mansubu. Kwa hiyo hapa hutompata ule muda wa kuwa masdari inapokuja lazima baada yake ni mudhafu ilaihi wake, inabakia katika sura ya namna hiyo. Kwa mfano wote ambao utaupata, mfano wa uswani bisalati wa zakati madumtu hayya, ai muddata dawami hayyan. Kwa hayya inabakia bado ni mansub ala alkhabariya. Alafu hii ya sasa ambayo ni dumtu, ilikuwa dumtu hapa imetengenezwa kwa nani? Kwa amili wake ambaye ni masdar, itakuwa ni majrur bil idafa. Isingekuwa katika sura ya namna hii angekuwa ndio nani? Marfu moja kwa moja ala alismia, lakini hapa udhifa ila amilihi, huyo nani aliyekuwa ni ismu dama. Kwa inakuwa katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo nukta za namna hii ushatengeneza masdar, kutakuwa na dharfu, baada ya dharfu kuna masdar umetokana na dama, alafu ile ismu yake unakuwa ni mudhafu ilayhi wa dama wa dawam, ambayo ni masdar ya nini? Ya dama. Kwa kuna haja ya kupata ile marfuu ya direct, kwa sababu tayari mudhafu ilayhi ni wa nani? Ni wa masdar ya dama dawam. Kwa hiyo kama mfano tuna mfano wetu labda imekuja maadama albardu qarisan, umesemaje mfano huu tuliotia sehemu?
لا تغتسل.
La taghtasil nahi au nafi.
لا تغتسل.
La taghtasil maadama albardu qarisan.
Naam.
Kwa hiyo gezo tusemaje? La taghtasil
Muddata dawami albardi,
muddata dawami albardu qarisan. U'budillaha ma dumta hayya. Tusemaje? U'budillaha ma dumta hayyan. Tukitaka kuigeuza ma dumta kufanya masdar, tutasemaje?
muddata dawamika hayya
U'budillaha muddata dawamika hayyan. So naona hii dawamika, hii tau muttasil ambayo ni fa'il imefanya mudhafu ilayhi wa nani? Wa dawam. Kwa hiyo badala ya kuwa itabakia dumta, itabakia sehemu yake ni kaf. U'budillaha muddata dawamika hayyan.
dawami.
Sasa hii dawam kwa sababu tayari ni masdar, usitarajie ikaja mbele yake ni marufuu, itakuwa ni mudhafu ilayhi. Kama inawezekana muddata dawami Muhammadun, mfano muddata dawami Muhammadun kadha, manake ile ya wazi ya moja kwa moja, kama yawezekana unakuwa upate shida tena.
Ila sasa hii lazima ile ismu yake itegemezwe kwenye masdar ya dama. Kwa hiyo tutasema ismu dawa au ismuhu udhifa ila amilihi. Kwa ni majrur sababu udhifa ila amilihi. Amili wake ni huyu dawam, lazima hiyo ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Kwa ile rafi tena hapa ya haitopatikana. Hiyo ndio mazungumzo kwa mukhtasar kuhusiana na nukta hii. Ama shadhiniwa na baada kanani, tufanyaje?
Chukua mifano.
Kwa mifano na kaida. Al-maf'ul al-mutlaq, tupate mifano na kaida, alafu upande wa nini mtapitia. Al-maf'ul al-mutlaq asili yake huwa ni masdar. Maf'ul mutlaq ni masdar. Zile tumepita, kuna al-maf'ul bihi, maf'ul, tukuta maf'ulun fihi, kuna maf'ul liajlihi, kuna maf'ul ma'ahu. Hizo maf'ulu zote zinataadda ima na hurufu jarri au taadda na dharf, lakini hii haitaaddi na herufi yoyote ya jarri ambayo anakusudia ni almasdar. Na hii almaf'ul mutlaq inakuja kwa imma litaukidi alfi'li au libayani naw'i alfi'li au libayani adadi alfi'li, kuja kukifanya kutilia msisitizo kitendo au kubainisha aina ya kitendo au kubainisha idadi ya kitendo kimefanyika mara ngapi. Ama inakuja kubainisha nau'ul fi'li, utakuta mwisho utakuwa kuna mudhafu ilayhi chake au sifa fulani au nini, unajua kwamba ni mafuulu mutlaq ambayo imekuja ni bayani alfi'li, nau'ul fi'li. Al-amthila: la'iba Hasanun la'iban, amecheza Hasan kucheza. Yani kama vile hapa ameitaja fi'li mara mbili. Laiba Hasanun, amecheza Hasan alafu kucheza, kama vile kaitaja mara ngapi? Mara mbili. Yani hiyo kucheza kwa mara ya pili. Sasa hii ya pili ni taukidu li alfi'li, ile ambayo ni kule kucheza. Khatafa tha'labu dajjajata khatfan, kule kumchukua kwa speed, kama ni kubokora au kufanyaje. Khatafa tha'labu, amenyakua kicheche, ad-dajjajata uyuku kujike, khatfan kuchukua au simuita nini Kiswahili, ni muhimu khatfan. Yashrabu tiflu labana shurban, anakunywa mtoto maziwa kunywa, itaukidu alfi'li. Yathibu namiru uthuba alasadi, yani kule kuruka. Yathibu namiru, anaruka, wathaba yathibu, anaruka chui, uthuba alasadi, kuruka kwa simba, maana ni aina ya urukaji. Inabainisha nau'u alfi'l. Marra alqitaru marra sahabi, kupita gari moshi kupita kwa mawingu. Nini? Mawingu. Maana ni kasi ya hali ya juu. Jara Khalidun jariyan sari'an. Kwa hiyo jariyan imesifiwa na sari'an. Akala Aliyun aklataini. Ile aklatan ni mara moja, aklataini kama ni tatu, thalatha akalati, arba'a akalati. Ama inakuwa ismu mara inakuwa ni mara moja, aklatan, darbatan, jalsatan, naumatan. Wa akala Aliyun aklataini, amekula Ali mara ngapi? Mara mbili. Taduru al-ardu dawratan fil yawmi, inazunguka ardhi kuzunguka fil yawmi, katika siku, kwa siku maana yake. Daraba al-khadimu al-aqraba darbatan, amepiga mtumishi nge darbatan, pigo moja. Sasa huyu maf'ul mutlaq inaweza akawa ni al-lafdhi au al-ma'nawi. Zungumzia al-lafdhi, Laki lafdhi yake inafanana na lafdhi ya fi'li yake. Akaltu aklan, nimtu nauman, safartu safaran. Hii ni al-lafdhi. Kwa nini? Kwa sababu lafdhi au herufi za masdari na herufi za fi'li ni moja. Ama maanawiyun, herufi za masdar zinakuwa ni tofauti na za kitendo. Mfano nimtu ruqudan, raqada amelala, ni nama amelala. Kwa hiyo nimtu ruqudan, hii ni maf'ul mutlaq lakini ya kimaana. Herufi zake na herufi za fi'li hazifanani, lakini maana moja. Jalastu qu'udan au ka'adtu julusan, ukigeuza pia ni sawa sawa. Jalastu qu'udan au ka'adtu julusan, hii ni almaf'ulu mutlaq ambayo ni almaanawi, na hiyo pia inakuja kwa njia hiyo hiyo ya tawkidul fi'li au bayanu naw'i alfi'li au adadu alfi'li. Alqaida: المفعول المطلق اسم منصوب, ni ismu ambayo ni mansub, muwafiqun lilfi'li fi lafdhihi, ambayo inaafikiana na kitendo katika lafdhi yake. Wayajiu ba'da alfi'li, na inakuja baada ya kitendo, litaakidihi, kwa ajili ya kuonyesha msisitizo, au libayani nauihi, au kubainisha aina ya kitendo, au adadihi, au idadi ya nini ya kitendo, kama kifanyika idadi kadhaa. Kama ni mara mbili, aklataini, darbataini, au darbatan ikiwa ni mara moja. Ikiwa ni zaidi utaongeza ile darbatan, utaifanya jamu yake thalatha darabati, thalatha akalati, thalatha jalasati. Kama ni arbaa pia hivyo, inakuja katika jamu muannathi salim, unapata idadi yake unayohitaji huku kumwanzo.
Kwa hiyo neno lolote ambalo utakuja katika kuweka idadi lazima ukileta katika jamu liwekee jamu muannath salim.
Jamu kwa sababu si ni darbatan jamu yake, aklatan jamu yake, kama ni dauratan jamu yake. Kwa hiyo kazi yako ni kutengeneza zi namba huku mwanzo, ama ni thalatha, arbaa, khamsa, sita, saba.
Kama ukisema mfano katika zile ambazo zimekhtalifiana kinini kimatamko ukaweka kimaana, kama hiyo jalastu qu'udan mfano ndio umeijalia
Qa'datan ambayo sasa kaada, qaadataini au qaadatin, kazi yake ni ile ile, kwa sababu ismu marra inakuja katika wizani wa fa'alatan, darbatan, aklatan, sharbatan, jalsatan.
qaada.
Sawa. Kwa hiyo kazi inakuwa ni nyepesi. Ama hii bahthi mtaipitia wenyewe, mtaangalia, hiyo ndio kazi ya kwenda kufanya. Hatuachi kutoa kazi kwa sababu hatujui ghaibu. Kuna wanaofanya, wengine hawafanyi, lakini kutoa kazi hatuachi. Albahthu ikasomwa kwa ajili ya kuangalia hizi hapo, kwa nini nimesema mansubatun, nimesema mansubatan, jiulize maswali ya staili hiyo. Alafu tukija Allah akipenda tutaanzia ile zoezi letu, alafu na kufanyia kazi ij'al kulla ismin ya, yani maana yake pia namba moja na namba mbili ikafanyiwe kazi kutengeneza sentence. Kuna nauman, hujuma dhiibi, najahan bahiran. Ujue pia kuwa ni taukidul fi'li au bayan naw'i fi'li au bayani al-adad. Hizi mkazipitia pitia ili ujiweke sawa. Tukijaliwa, tukija wiki ijayo Allah akipenda, tumalizie kipande kilichobakia ili tuanze kitabu cha tatu biidhnillah tabaraka taala. Tumuombe Allah tujalie.